Habari za wakati huu, kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii ya Wantedlife Marketing, basi hakikisha umebonyeza button ya subscribe hapo chini, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili wewe mtu wa kwanza kabisa kupata video mpya kila nitakapokuwa na upload kwenye chaneli hii. Kwenye video hii nitaenda kukufundisha jinsi gani unaweza ukatengeneza picha mbalimbali kwa kutumia Canva. Kuna application nyingi sana za kutengeneza picha, kuna Pixel Lab, kuna PicsArt, kuna Canva na nyingine nyingi nyingi, ila application ambayo itakurahisishia kazi na watu wengi wanaitumia haina complication ni application ya Canva. Unapokuwa unatengeneza vitu kwenye Canva, kuna vitu vingine vya kulipia, vingine sio vya kulipia. Ila hata ukiwa unatumia Canva ambayo ina vitu ambayo unatumia free Canva, yaani inamaanisha ile Canva ambayo haijalipiwa, still utatengeneza design nzuri sana kwa ajili ya kazi zako mbalimbali. Application hii unaweza ukatengeneza vitu mbalimbali, unaweza ukatengeneza videos mbalimbali pia, presentation, documents, whiteboard, website, Instagram post, presentation, logo, CV, YouTube thumbnail, Insta story na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo inategemeana mahitaji yako kwa wakati huo. Sasa hii application inatumia mfumo fulani ambao tunasema ni mfumo ambao unakutengenezea poster zilizotengenezwa tayari. Wewe inakurahisishia. Yaani wewe ukiingia kwenye kutengeneza poster zako au picha yako yote ile, una edit labda pengine picha au maneno. Sasa ukitaka kwanza kutengeneza kitu cha kwanza, kuna option mbili. Unaweza kubonyeza katikati hapa pale penye alama ya kujumlisha. Kwa hiyo utachagua hapo unataka nini. Lakini kama sio hapo, unaweza ukachagua hapa juu hapa penye you might want to try hapa, chagua unataka nini. Kwa hiyo labda mimi nibonyeze kwa kwanza hapa katikati chini. Bonyeza hapo, nitakuja moja kwa moja kwenye Instagram post. Unatolea mfano tu, kwa hiyo unaweza ukachagua kitu chochote kile unachokuwa unakihitaji. Kwa hiyo kwenye option ya Instagram post ukibonyeza pale katikati, maana yake unakuwa unaanza kuitengeneza ile design yako from the scratch, yani unaanza na mwanzo, inakuwa plain tu kama hivi. Kwa hiyo ndio unaanza kuweka vitu vyako, labda kama utabadilisha rangi pengine background, utakuja pale kubadilisha nini? Kubadilisha rangi, labda utaiweka hiyo hapo. Sisi tumeelewana? Haya, utaanza kutengeneza kitu kimoja kimoja. Sasa ukiangalia pale chini pana alama ya kujumlisha upande wa kushoto. Sasa pale ndipo sehemu ambapo tunakuwa tunaongeza vitu mbalimbali ambavyo vya kuja kutengenezea poster hii hapa. Hapa nitabonyeza alama kujumlisha pale. Design, in case unataka uchague nini? Uchague sample za design mbalimbali. Lakini mimi sihitaji kwa sasa, nitakuja kuelezea mbele. Elements hapa unaweka vitu mbalimbali hapa. Kuna R, line, cycle, shadow, vitu vingi, icon mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukasearch hapa. Kwa mfano nitolee labda nini? Labda nataka icon ya Instagram. Instagram icon. Search pale, unaona imekuja. Sasa ukishakuwa message, unakuwa kuna option kama za kutosha. Option ya kwanza hapa unaweza ukatazama pote, lakini option ya pili unaweza ukaja hapa pana graphics. Hizi ndio graphics hizi, unaweza ukasio ukatazama zote. Option ya tatu pana nini? Pana photos, unaweza ukatazama picha zinazohusiana na Instagram. Sinaona zote zinahusiana na Instagram. Option nyingine unaweza ukatazama video zinazohusiana na Instagram kama unataka kutengeneza video. Option nyingine unaweza ukaja kwenye audio hapa, ukasikiliza audio, sauti ambazo zinahusiana na Instagram, kama utumie ipi. Sasa kwenye Instagram hapa hamna audio. Unaweza ukaja option nyingine ya frames, frame mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia. Lakini option nyingine ni charts. Unaweza kaamua chart, ila kwenye Instagram hapo hamna option ya chart. Labda tuje kwenye graphics hapa, tuchukue labda pengine logo hii hapa. Kwa nitaiweka labda pengine. Unapokuwa navuta hivi, nikishika kwenye hii kona nakuwa na uwezo wa kupunguza size au kuongeza. Lakini nikishika hapa chini hapa nakuwa na uwezo wa ku trim au uwezo wa kukata. Nikishika upande huu nakuwa na uwezo upande huu huku. Vivyo hivyo na upande huu huku, lakini vivyo vivyo na hapa. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Ni rahisi sana.
Lakini kitu kingine, unapokuwa unacheza na either kitu chochote, either hiyo element au picha yoyote ile hapa, ukipunguza size sana mpaka mwisho vikaka kadogo, hautaweza kukamove. Ili uweze kukamove kiurahisi, unakuwa una ishikia alama ya kujumlisha, afu unakuwa una move kwa staili, labda imekuja chini hapa na kadhalika. Option nyingine, ukibonyeza hapa penye alama ya kujumlisha hapa, maana yake unaizalisha kile kitu ulichokishika kijizalisha mara mbili kama hivi. Ukija hapa unaweza ukaamua ukopi, ufanye options za chini hizo kunazoletewa whatever. Lakini pia ukija hapa katikati unaweza ukadelete, inategemeana unataka nini. Kwa hiyo unaweza ukapangilia element yako labda ikakaa huko chini. Haya, ukija tena hapa kuna option nyingine kwenye element hapa. Kuna vitu vingi. Unaweza kaamua labda uchague, labda nataka pengine utengeneze picha ya mtu akismile, au pengine writing on paper. Nataka utengeneze nani, au pengine wewe ni mfanyabiashara nguo, unaandika tu clothes. Nataka utumie picha. Sasa wengi wanaweza picha nitapata pia nguo, sio lazima upige picha. Picha unazipata huko ndani ya Canva. Kwa hiyo kuna graphics hizi hapa, utaamua wewe utumie graphics kuwakilisha nguo, lakini unaweza kaamua utumie nini? Utumie picha za kawaida hizi hapa. Tunaona picha zilivyo na unyama, picha nzuri zina muonekano. Kwa inategemeana mahitaji yako. Kama unaijua jina ya nguo, labda trousers au pengine shirts au suits, unaisearch moja kwa moja. Kwa hiyo unaichukua kwa staili kama hiyo, utaamua labda pengine ikae wapi, labda pengine ikae hapa. Kuta rangi upendezi nayo unashika hivi katikati hapo, unakuja pale chini palipoandikwa color, unakuja hapa penye rangi unabadilisha. Labda unaweka rangi iko wapi? Unakuwa unacheza na hii mishale miwili. Kuna mshale huku chini ambao una determine rangi moja kwa moja, lakini kuna mshale hapa kadogo haka kana determine makali ya rangi. Ukitaka weusi sana hiyo ya kijani unakuja huku. Ukitaka kijani pia unakuja hapa juu. Ukitaka nyeupe nyeupe unakuja huku. Hivyo. Kwa hiyo unaweza ukacheza na rangi hapo kwa staili kama hiyo. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Haya. Labda ukija tena kwenye alama ya kujumlisha hapo kwenye element hapo nadhani nishakuelekeza. Sasa tuje kwenye text, kuna option pia ya text. Hapa kuna kama unataka maneno yako yawe makubwa utabonyeza add a heading. Kama yaya ya kawaida uta add a subheading, kama ni madogo add a little bit of body text. Ukibonyeza hapo una uwezo wa kuadd. Hapa unaweza kaandika nini? Pata nguo mpya hapa. Maneno yako yanakaa pale juu. Pata nguo mpya hapa. Haya, unaweza kubonyeza tena hapo kwenye text. Kuna option nyingine pia ambayo sijakuelekeza ni kwenye nini huko chini kuna combination mbalimbali. Ukikuta combination imeandikwa pro, maana yake hiyo anaitumia yule mtu aliyelipia. Lakini ukikuta haijaandikwa unakuwa na uwezo wa kuitumia. Au ukitumia sio lazima kwamba maneno ndio yanaonekana, hapana. Kitu unachofanya una edit wewe mwenyewe kwa maneno yako. Labda nichukue maneno haya hapa ya level hapo. Unaona? Pata nguo labda kwenye level hapa naamua nifanyaje? Naamua ni pa edit, tapashika nitakapobonyeza, afu naandika bei, afu hii hapo nikibonyeza hapo juu, afu na yenyewe nafanyaje? Na edit, bonyeza hapa chini hapa, na kwa kama natoa maneno yaliyoandikwa hapo, bei Kitonga. Sasa ukiona maneno kama haya hayajakaa vizuri, kwa hiyo nini utafanya? Utapunguza size. Kupunguza size pia kushika kwenye kona kuvuta hivi, ile ilikuwa ni option ya kwanza. Bali nipandishe hapa juu nikuonyeshe vizuri. Option ya pili, ukija hapa chini penye font star, penye font size hapa, penye pia unaweza kufanyaje? Kupunguza maneno kwa staili kama hiyo. Lakini pia maneno ukikuta labda yamekaa hivi, unataka pengine yakae katika mstari wa kunyoka, utashika pembeni upande wa kulia au upande wa kushoto, unakuwa unavuta hivi. Unaona? Alafu unapandisha hapo. Bei Kitonga. Ukikuta uvutii na rangi, labda utabonyeza hapa chini, utashika pale juu kwanza penye neno ambalo unataka kubadilisha rangi, alafu unakuja pale chini palipoandikwa color.
Utaweka rangi ambayo unahitaji, labda pengine ya blue hiyo hapo, au pengine hiyo hapo, hiyo hapana. Labda nichukue labda hiyo hapo nyekundu nyekundu, hiyo hapo. Sisi tumeelewana. Na hapa nakuelekeza tu baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavitumia kwenye design yako. Haya, ukija tena pale chini penye alama ya kujumlisha, ikitokea sasa unataka kubonyeza penye gallery pale, pale ni kwamba unataka ufanyaje? Ujipige picha. Ujipige picha au uchukue picha ambazo zipo nani, zipo kwenye nani? Picha au video ambazo zipo kwenye nini? Kwenye simu yako zipo kawaida. Hii option ya gallery haitofautiani sana na hii option ya upload. Ukija hapo na upload files, maana sasa file lipo ile upload. Mwisho wa siku kama ni la picha utachagua zile picha ziko sehemu gani. Kama ni gallery, gallery ile unaingia kwenye gallery moja kwa moja, utachagua picha ya nje ambayo unataka uweze kuitumia. Kama mimi nataka nitumie picha iko hapa, nataka nitumie picha hii hapa. Hapa natoa mfano tu. Ila the way unavyokuwa na practice, kwa sababu anasema bila practice hata usikilize video kama hizi 200 300 hautaweza kufanya chochote. Na kwa hiyo lazima nao practice uweze kuelewa. Kwa unapokuwa una upload picha itakuja itakaa hapa. Baada hapo unaigusa pap, itakuja kule kwenye nani, unaona? Ishakuja hiyo hapo. Haya, lakini pia kwenye effect mbalimbali unapokuwa unazishika huku chini, hizo element, not effect, unaweza ukazifanyia mambo mbalimbali. Kwa mfano unaweza ukaamua hapo chini replace, kwamba ibadilishe, au effects uweke nini? Uweke effect mbalimbali, au filters uweke filter mbalimbali, au ya adjust muonekano, au you crop, au you flip. Nikisema flip ni kuigeuza, kwamba unaigeuza hapa pengine horizontal inapinda kwa staili kama hiyo. Flip vertical unaigeuza juu kinyume nyume hivyo. Tumeelewana? Haya. Animate ni kama unataka uipatie mwendo, kwa hiyo unakuwa umetengeneza kama video fulani hivi fupi. Layers inategemeana sasa kazi yako unayofanya, unataka ujue kwamba ina layer ngapi. Kwa mfano kwenye poster kuna layer ya kwanza hii hapa Big Tonga, kuna layer ya pili pata nguo mpya hapa, kuna layer ya tatu hii hapa ya nyumba, hii hapa ya nguo, hii ya Instagram, hii hapa ya rangi. Hizo zote ni layer. Haya. Ukija huku chini pia position inategemea na hicho kitu unachokiedit unataka kikae wapi. Kwa mfano nikibonyeza position hapa, nikishika hii picha afu nibonyeze position, nitaamua labda nilete front, labda nilete kwa hapa, labda inatokea umefanya kazi yako na ukuta kuna element ipo nyuma, unataka isogee mbele, utafanyaje? Kwa hiyo unakuja kwenye position pale, unabonyeza to front, unaona imekuja mbele. Unataka kurudisha nyuma, unakuja backward. Sisi tumeelewana. Haya, ukitaka tubaki, unakuta labda pengine kuna element nyingi. Hii pata nguo mpya nataka niipeleke nyuma. Nifanye hivi, nataka niipeleke nyuma. Kwa hiyo kuipeleka kwangu nyuma nitabonyeza nini? Nitabonyeza backward. Imeenda nyuma. Hata nikiitoa hii hapa picha itaonekana ipo nyuma hii picha. Lakini ukitaka element uipeleke yani nyuma ya vitu vyote ulivyovitengeneza, utabonyeza nini? Utabonyeza to back. Maana hata no sorry. Maana haya maneno haya hapa utabonyeza to back. Hata ukija kutoa hii picha hapa hautayaona, utaona imeenda nyuma kabisa hii picha nyingine. Sijui umeelewa tofauti ya backward na to back. Hivyo hivyo to front na forward. Forward ni kwamba haya maneno haya hapa, haya maneno haya nikisema niashika maneno, nikisema forward maana yake atakuja mbele ya element mbele ya element yalikojificha. Ila to front anakuja mbele moja kwa moja kama hivi. Si unaona? Haya, nikibonyeza forward naona bado hayajaonekana. Kwa hiyo yamekuja mbele ya element ambayo yaliyazuia yenyewe, yamekuja hapa kwenye picha ya nyumba. Nadhani mpaka hapo tumeshaelewana. Haya, lakini pia kwenye effects hapa pengine nichukue hii picha, kuna effects mbalimbali. Kuna effects kama za kutoa background, japo hizi anazipata mtu ambaye anatumia Canva iliyolipiwa. Kwa hiyo ukibonyeza background remove hapa utaweza kuremove. Magic eraser ni kwamba unakuwa unafuta baadhi ya vitu kwenye picha yako. Kwa hiyo kwenye effects hapa kuna background remover, hiyo hapo itatoa background. Unaona? Itatoa background. Haya, kuna pia effects hapa, hizo zilikuwa tools. Kuna effect mbalimbali kama hizi unazoziona za rangi, vitu kama hivyo. Nataka nyumba yako inaonekana usiku usiku kwa rangi kama hiyo.
Vitu vingi sana kwenye mambo ya effect. Kwa hiyo utaangalia wenyewe. Haya. Kwa hiyo ndio hii, yani ni rahisi. Unapofanya mazoezi ndio unazidi kuelewa vizuri zaidi. Kitu kingine, kwa mtu ambaye ndio unaanza, sikushauri utumie hiyo option ya kuingia kwenye Canva na kubonyeza ile button ya katikati. Nitakushauri utumie option ya kuedit zile post ambazo zimeshatengenezwa tayari. Na hiyo video nitaenda kukuonyesha kwenye video inayofuata. Asante.